Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kupenda taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma. Esma bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya kwake akiwa amelala hivi na fresh kabisa, mdada akapendeza zake. Lakini sasa issue imekuja caption ambayo ameweza kuiandika, na caption watu wametafasiri wakaona kabisa huu ujumbe unaenda kwa Zuchu. Kwa sababu gani? Zuchu unaambiwa kwa sasa ndo alikuwa amefikia hatua, alikuwa anampenda sana Diamond kuliko maelezo, alikuwa anampenda sana, lakini sasa kumpenda kwake kule ndo yamekuja kutokea ya kutokea mpaka sasa tunaanza kuongea kwamba Zuchu na Mondi hawapo tena pamoja kimahusiano, na Zuchu anakuambia yeye yupo single, lakini Baba Levo amemuonya, amemwambia Zuchu acha kujifalagua, shauri yako wewe unajaribu kutikisa kiberiti au utaona sasa mwisho wa siku unatikisa afu kinakutikisikia wewe mwenyewe. Kwa hiyo cha msingi wewe kama Diamond amekosea, ameshakuomba msamaha, basi msamehe tu, maisha mengine yaendelee. Lakini Zuchu yeye sasa hivi ana hasira, ameshachoka. Sasa anasema kwamba huyu mwanadada Esma anasema kwamba unajua mapenzi yanakuja pale ambapo we mwenyewe hauko tayari kuwa nayo. Mapenzi huwa yanaamua kuja tu from nowhere. Mapenzi yanakuja tu, we mwenyewe ulikuwa haupo tayari kuwa nayo mapenzi, yanaamua tu kuja. Lakini sasa hayo hayo mapenzi huwa yanaamua kuondoka pale ambapo wewe unayahitaji kwa sana, ndo yanaamua kuondoka. Sasa watu wametafasiri huu ujumbe itakuwa ni ujumbe wa Zuchu kwa sababu anaposema kwamba mapenzi huwa yanakuja wewe kipindi kile ambacho haujajiandaa kuyapokea, lakini pale ambapo sasa tayari utakuwa umezama, umeingia na wewe unahitaji zaidi, yale mapenzi yanaamua kuisha, yanaondoka, yanaamua kukata kona, halafu na wewe ndio ulikuwa bado upo kwenye kilele ambacho unayahitaji. Sasa watu wakisema kwamba inaonekana Zuchu kipindi hiki ni kipindi ambacho tayari alikuwa ameshazama kwenye mapenzi zaidi na Diamond, ndio alikuwa anampenda zaidi, alikuwa anatamani kila wakati, kila muda amuone Nasibu Abdul Juma, kila wakati awe na Diamond. Ndio maana tulikuwa anatupostia ma videos, anatupostia mara barua, mara nini, mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo wanadai kwamba huenda kipindi hiki ndio kipindi ambacho alikuwa anampenda sana Diamond, ndio kipindi ambacho alikuwa ameongeza mahaba sana kwa Mondi, lakini Mondi sasa yeye ndo akaona kwamba huu ndo wakati wa kufanya tukio ili mwanamke huyu kama atachukia niache na afanye hivyo. Wasema kwamba Esma Konde, shemu wetu huyu hapa kabisa, huyu hapa huyu, tunakupenda wenyewe. Wasema kumekucha kimenuka hapatosha, Harmonize wa ameloa anarudi kwa zamani, Bombay Bazaar, mambo ni hatari. Mashallah akasema kwamba dada Esma nakupenda sana. Wasema kwani Zuchu awache Diamond aende wapi na ile sura yake mbaya kama ya mandazi makavu? Ni kiki tu jamani za kijinga, na sidhani kama wataachana. Wasema haya, tuambie Zuchu wako mwenye sura nzuri bana, Mungu ni mtu. Wasema Dija Kopa, Zuchu is too desperate to leave Diamond. Mwambie alitutoka akili kitambo sana. Wasema mzuri wewe tu uliyeumbwa peke yako. Wasema Harmonize kasha kupenda, mambo ni moto kweli kweli. Wasema kwamba Yuda kama Yuda kwenye ubora wake. Wasema kwamba jamani, Zuchu namuonea huruma, hii familia aliingia yeye mwenyewe, sasa kilichomkuta atajuta maisha yake kwa fahamu hii familia. Wasema kwa hiyo tujiandae kwa ndoa nyingine eh? Anauliza tujiandae kwa ndoa nyingine. Wasema kwamba also not when it leaves you don't have to worry because our worries will never bring it back. Kwamba mapenzi yanapofikia hatua yameisha, basi usiwe na hofu kwa sababu hata kama ukihofu ukiwa na wasiwasi hayawezi kurudi tena kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo wewe kikubwa ni kuendelea tu na maisha yako. Mapenzi yanapoisha basi wewe pambana na hali yako. Wasema hiyo simu ya pembeni ya nani? Yafu kama vile ya Konde Boy hivi. Wasema that must be a Harmonize on that phone. Wasema mbona mkono nyuma jamani, mimi nauona. Mbona mkono nyuma tena jamani, Esma umejishika sio vizuri. Wasema kwani Zuchu awache Diamond ataenda wapi jamani, na hali hii ya maisha ilivyo ngumu. Zuchu kama ana uwezo wa kumwacha Diamond basi atakuwa na pesa kwa sasa. Lakini kama hana pesa mimi naamini wataendelea kuwa wote siku zote za maisha yao. Unasema kwamba you make me sick dear. Anasema kwamba Esma, una upendo, nakupenda sana wewe dada, nakupenda mno. Unasema kwamba Esma, tuambie basi kama ni ukweli ndugu yetu ameachwa, tuambie basi kama ni ukweli Zuchu kaachwa. Wasema na vyenye unapenda gym, mbona Konde mwaendana sana. Unasema kwamba uongo huo bana. Zuchu naona kwa sasa anazidi kuchanganyikiwa huko aliko, na afocus tu kwenye mziki, mambo mengine ayaache. Unasema kwamba indeed my dear friend sure but don't relate on your journey, keep pressing, one day you gonna turn and make si nini hiki. Unasema kwamba nakupenda sana Esma. Unasema kwamba naona sasa hivi dada mapenzi yanakupeleka puta kwelikweli, na muda si mrefu tutaanza kuona unalialia kwenye mitandao ya kijamii unataka kuolewa. Unasema Harmonize Shem Darling mwenyewe yuko hapa absolutely Esma. Unasema umeloa jamani, umeloa dada yetu, mapenzi yanataka kukuchanganya. Unasema hii ni vibe ya Taraji, sio English ninayojua mimi. Unasema kwamba nije tulale sote. Unasema kwamba da Esma wewe ni mtoto jamani, jamani wewe ni mzuri. Yaani da nimependa kwa kweli. Acha tu. Wasema bongo washaunganisha doti tayari. Wasema Mrs Konde ujamisi mijegeje. Alafu na hiyo lenji ipo njiani, tunasubiri tuipokee, maana kuna share ya bosi wetu pale. Mambo ni moto kweli kweli, tunakupenda Esma. Wasema Kiingereza cha nini jamani? Wasema kwamba kipenzi changu ujue Esma unapendwa sana na mimi nakupenda kweli kweli, nakupenda mno. Wasema Konde Boy anakuhangaisha sana Esma Konde, mambo ni moto. Wasema kwamba uongo uongo jamani, you don't have manners, that why many are running away from you Esma. Wewe hauna tabia nzuri, ndio maana wanaume wanakimbia kutoka kwako. Kwa sababu Kiingereza juu habari za Zuchu nimezipokea kwa furaha kubwa sana mno. Alijiona mtoto wa mfalme alikuwa na mdomo yule, sasa yamemkuta, acha apambane na hali yake. Wasi kwamba Konde wako mama amerelax, mtoto mzuri kama wewe lazima Konde aenjoy kabisa. Yaani penzi lenu limekuwa jipya na sasa tutarajie kupata mtoto. Watu wanawaza tu dada yetu anaweza kawa yupo na Konde Boy, lakini ni kitu ambacho kiukweli japokuwa inawezekana, lakini mimi sitaki kuamini hivyo. Sitaki kuamini kabisa kama inawezekana Zuchu, sorry, Esma kawa na Konde Boy inawezekana, lakini bwana wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote.